Harmonize alipata ajali hapo mtaa wa nani wa Mbezi. Hiyo Mbezi hiyo, hiyo kuna yale mawe ambayo yanajengwa pembeni ya barabara. Kwa bahati mbaya range yake ikapiga kwenye jiwe moja ikaharibika. Umeelewa vizuri? Alimpigia simu Diamond. Si kama unanielewa. Alipiga simu kwa Diamond, Harmonize. Sasa ni nani mwenye chuki? Maana watu walikuwa wanaamini Harmonize hana matatizo.
Alipiga simu ikimaanisha kwamba
Alimpigia simu Diamond, lakini Diamond kwa bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa ni usiku, Diamond alikuwa amelala. Kwa hiyo ina maana kilichotokea ni kwamba alikuta missed call ya Harmonize.
alimpiga.
Eh?
Hakumrudia.
Baadaye tulikuja tukamwambia amepata ajali. Akasema ah, kweli bana, mbona niliona alinipigia usiku, nimekuja kuona asubuhi. Ah, nikaona bana atakuwa labda akiwa kama na jambo atanipigia tena atanirudia. Diamond sio kumrudia rudia tu mtu. Diamond ni mkubwa. Hivyo Diamond ni mkubwa. Unajua nyie mnamwona Diamond ni mtu ambaye yani akikuta missed call yako atakupigia. Ile ni kitu. Ndio maana kwamba Diamond ni kama ugali, kila mtu anamegua na kula na anaendelea maisha yake. Nili ugali fulani hivi yani likubwa la watu kuweza kila mtu aweze kunyomfola. So imekaa hivyo. So hakuna mwenye chuki hata mmoja, na kama kuna mtu ana chuki na Diamond Platnumz, hizo chuki zake zitakuwa ni binafsi, na ndio maana nimemuonya na Mwijaku aache kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz kwa sababu level ya mwisho kabisa ya kuvumilia inakaribia kufika. Kwa hiyo mwisho wa siku kitakachotokea, ataona haya mambo ya kipanya amemaliza, anaona kuna defamation nyingine ya bilioni 112 anatakiwa kulipa WCB, kichwa ndio kitamuuma. Sijui kama unanielewa. So aachane na haya mambo. Kwa kusema hayo machache, nadhani tuseme shukrani, nashukuru sana. Sijui kama unanielewa. So aachane na haya mambo. Kwa kusema hayo machache, nadhani tuseme shukrani, nashukuru sana.